بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Adabu Zafaf lil'Allama Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala wa bimashiatihi subhanahu wa ta'ala tunaondokea katika adabu ya 12 inayosema at-tayammum al-junubi badal al-wudu'i, kutayammam kwa mwenye kutia udhu, kwa mwenye janaba badali ya udhu. At-tayammum liljunubi au tayammamu aljunubi, kutayammamu kwa mwenye kutia, kwa mwenye janaba badali alwudhu'i, badali ya udhu. Kwa maana mwenye janaba anarusika vile vile kufanya nini? Kutayammam. Wayajuzu lahuma, na inajuzu kwa hao wawili, kwa maana mume na mke, wakati tayari wamekisha kufanya tendo la ndoa, inajuzu kwa hao wawili atayammam, kutayammam. Inajuzu kwa wao kufanya nini? Kutayammam badala ya kutia udhu. Sasa sisi tunavyojua kwamba mtu anatayammam anapokosa maji. Sasa je, ni kwa sababu ya kukosa maji ndio inajuzu kwa wao kutayammam, au hata kama maji yatakuwepo itaruhusika kwamba wao watayammam, washafanya tendo la ndoa na panasuniwa kwamba wakilala watie udhu ndio walale. Sasa mtu labda anajisikia uvivu, labda anaona maji ya baridi, itakuwaje? Ndio atoke nje akapige mchanga, apige mikono katika mchanga akisha tayammam, au japo kwenye kuta, ndani mbele. Anasema badal wudhu'i, badali ya udhu. Anasema ahyanan, yani inajuzu wakati mwingine maana yake kufanya hivi. Lihadithi Aisha, wa hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, amesema kana Rasulullah, alikuwa mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha ajnaba, anapokuwa na janaba, fa arada an yanama, akakusudia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kulala, akakusudia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya nini? Kulala. Tawaddaa, basi hutia udhu. Tawaddaa, hutia udhu. Au tayammama, au hutayammam, au tayammama, au hutayammam. Ameweka nambari 2. Rawahu al-Baihaqi, hadithi amesimulia al-Imam al-Baihaqi katika juzuu ya kwanza ukurasa 200, min tariqi Utham ibn Ali, kupitia njia ya Utham ibn Ali, an Hisham, kutoka kwa Hisham, an abihi, kutoka babake, anha, Kutoka kwa nani? Aisha radhiallahu anha. Qala al-Hafidh fi al-Fath, amesema al-Imam al-Hafidh katika Fathul Bari, asema katika juzuu ya kwanza kurasa 313, isnaduhu hasanun, mategemezi yake ni mategemezi ambayo kwa mazuri. Qultu, mimi nimesema, warawahu Ibn Abi Shayba, na hadithi amesimulia Ibn Abi Shayba katika musannafi yake katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 43 nambari 1, an Utham bihi, kutoka kwa Utham Ibn Ali bihi, kuhusiana na hadithi hiyo, mawqufan alaiha, hali ya kuwa ni maneno ambayo yameegemezwa kwake Aisha radhiallahu anha. Fi rajuli, kuhusiana na mtu ambaye yusibuhu janaba, ambaye linampata janaba, min al-laili, wakati wa usiku, fayuridu an yanam, akakusudia mtu huyo kulala. Qalat, akasema Aisha radhiallahu anha, yatawaddau au yatayammam, atatia udhu akitaka au atatayammam. Wa sanaduhu sahihun, na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa sahihi. Waqad tabahu Ismail ibn Ayyash, na kwa hakika amemfuatishia Ismail ibn Ayyash an Hisham ibn Arwa, kutoka kwa Hisham ibn Arwa bihi, kuhusiana hadithi hiyo, marfu'an, hali ya kuwa ni maneno ambayo yalikuwa yamenyanyuliwa moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa lafdhuhu, na lafdhi yake imekuja, kana idha waqa ba'd ahlihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotaka kumuingilia mmoja kati ya wake zake. Kana idha waqa ba'd ahlihi, anapotaka kumuingilia mmoja katika wake zake. Waqa bimaana jamaa, yani inasema kwamba waqa ar-rajulu zawjatahu idha jamaaha, yani kwamba natumika tamko hilo kwamba mtu anapokuwa amemwingilia mke wake likatumika neno waqa, ina maana ndiyo jimai yenyewe. Wasema kana idha waqa ba'd ahlihi, ilikuwa anapotaka kumwingilia mmoja katika wake zake, kwa maana anapokuwa amefanya naye tendo la ndoa, fakasala an yaquma, na akahisi uvivu kusimama, dharaba yadahu ala alhaiti, basi hupiga mikono yake katika kuta, fayatayammam, basi utayammam, fayatayammam, fanya nini? Utayammam, piga mikono yake katika kuta, fatayammamu sa'idan. Qur'an imekuja kwamba watu watayammam, yani kwamba tayammumuni, kusudieni mchanga, imetumika saidan. Na saidan wanasema ahlul ilmi, kwa maana mchanga wenyewe na kila kile ambacho kinatokana na nini, na mchanga inaitwa said. Ukuta vile vile unatokana na nini? Na mchanga, kwa sababu umejengewa kwa matofali na saruji, kwa hiyo unatokana na mchanga vile vile. Rawahu at-Tabarani, hadithi amesimulia al-Imam at-Tabarani fi al-Awsat, katika kitabu al-Awsat juzuu ya kwanza nambari 9, min zawaidihi, katika ziada zake ambazo kukuja, an Baqiya ibn Walidi, kutoka kwa Baqiya ibn Walidi anhu, katika zile ziada ambazo kwa zimeongezwa katika hicho kitabu al-Awsat, kama vile ambavyo kama ilivyokuwa katika nini, katika Musnad Imam Ahmad bin Hanbal, ambao wamekuja watoto wake akiwemo Abdullahi akafanya akaongeza hadithi ambazo Imam Ahmad hakuziweka, kwa hiyo ikaitwa Zawaid Musnad Imam Ahmad bin Hanbal. Waqala, na akasema, lam yarwihi an Hisham illa Ismail, hajasimulia kutoka kwa Hisham isipokuwa Ismail. Qultu, anasema Sheikh Al-Albani, mimi nimesema, wa Ismailu dhaifun fi riwayatihi an al-Hijaziyin, na Ismail ni dhaif katika riwaya yake kutoka kwa watu wa Hijaz. Wa hadhihi minha, na hii ni katika riwaya hizo. Lakinahu, lakini anasema qad tabahu Utham ibn Ali, amefuatishiwa yeye na Utham ibn Ali, wa huwa thiqa, na huyo Utham ibn Ali ni mtu ambaye alikuwa thiqa, kama taqaddam au kama sabaka, kama ambavyo ulivyokwisha kutangulia. Fa fi mutaba'ati raddun ala Tabarani, basi katika kufuatisha kwake kuna raddi kuradiwa al-Imam Tabarani kama la yakhfa, kama ambavyo ilivyokuwa haifichikani.
Kwa sababu yeye amesema lam yarwihi an Hisham ila Ismail, anakusudia kuidhofisha hiyo hadithi. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba kuna mutaba, basi imekuwa ni radi kwake yeye, hadithi haina udhaifu kama ambavyo al-Imam Tabarani alivyokuwa yeye ameikata moja kwa moja kwamba hadithi hiyo ni dhaifu. Kwa hiyo mtu ikiwa amehisi uzito kwenda kuyafuata maji, basi atafanya nini? Atatayamam. Umefahamu? Na mara nyingi inakuwa ni hivyo kwamba tayari wewe ushafanya tendo la ndoa, unyanyuke wewe ndio ukatie udhu kisha ujelale, inakuwa ni shida fulani ambayo ipo. Basi wewe kakuta zipo karibu, zipige tu zile pap, pangusa pangusa humu na usoni, akesha na dua zako tusisahau. Na dua uzuri wake usome kabla, dua uzuri wake usome kabla. Yani sasa mnakusudia kwamba kufuata ule usingizi. Kwa hiyo mnasoma dua za kujipulizia kabisa, akesha baadaye kama mnafuata tendo la ndoa mnafanya, akesha baada ya hapo sasa mkimaliza kufuata tendo la ndoa ndio kama mnatayama, unapiga kisha unapangusa, akesha unafanya nini? Unalala. Na Uislamu ni mwepesi, Uislamu ni mwepesi. Naam. Kipengele cha tatu cha 13, adabu ya 13. Ightisaluhu qabla an-nawmi afdal, kukoga kwake kabla ya kulala ni bora zaidi. Ightisaluhu qabla an-nawm afdal, kukoga kwake kabla ya kulala ni bora zaidi. Kwa maana wewe ushafanya tendo la ndoa usiku ule, sunna kwenda kutia udhu, umefahamu? Udhu unahisi kwamba shida, utatayamam. Umefahamu? Au unaona pia kutayamam nini? Pia unaruhusika kulala hivyo hivyo bila kutia udhu wala kutayamam. Lakini ndio kwa bora katika hilo, katika hayo yote ni mtu kwenda kukoga, kwa sababu kwenda kukoga akesha ukaja kulala, ukilala pale manake vile vile kile kiwiliwili chenyewe hasa tayari na kuoshakie katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Hata usingizi wake pamoja ni usingizi mzuri zaidi, tofauti na ule ambao utakaokuwa kwamba umefanya nini, umelala bila ya kukoga. Lakini unaruhusika kufanya hivyo, kwa maana sheria ya Uislamu inaruhusu kufanya hivyo. Anasema wa ightisaluhuma afdal, na kukoga kwa wao hawa wawili, kwa maana mume na mke, afdal, jambo hilo ni bora. Li hadithi Abdullah ibn Qais, kwa hadithi ya Abdullah ibn Qais qala, amesema sa'altu Aishata, nimemuuliza Aisha, qultu, nikasema mimi, kaifa kana sallallahu alayhi wasallam yasnau fil janaba, vipi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya kuhusiana janaba. Akana yaghtasilu qabla an yanam, je, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikoga kabla ya kulala, am yanam, au alikuwa akilala kabla an yaghtasila, kabla ya kukoga? Qalat, anasema Aisha radhiyallahu anha, kullu dhalika kad kana yaf'al, yote hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya. Rubama ightasala, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikoga, fanama, ndiyo hulala, manake akikoga kisha akilala. Wa rubama tawadda fanama, na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam huenda kati ya udhu kisha akafanya nini? Akalala. Qultu, anasema mimi nikasema, Abdullah ibn Qais asema alhamdulillahi alladhi, shukran zote astahili kushukuru Allah ambaye jaala fil amri sa'atan, amejalia katika jambo kuna wasaa, kwamba mtu anawezekana akafanya hili au akafanya hili, kwa maana kuna wasaa ambao uliokuwa ni mpana, anaweza akafanya hili na akafanya jingine. Hadithi hiyo rawahu Muslim, hadithi amesimulia al-Imam Muslim juzuu ya kwanza kurasa 171, wa Abu Awana, na amesimulia al-Imam Abu Awana katika juzuu ya kwanza ukurasa 278, wa Ahmad, na vile vile amesimulia al-Imam Ahmad katika juzuu ya 6 ukurasa 73 na 149. Baada ya kumaliza adabu ya 13, adabu ya 14, tahrimu itiyani al-haid, uharamu wa kumwendea mwanamke mwenye hedhi kwa kufanya naye tendo la jimai.
Ni haramu kumwendea mwanamke ambaye mwenye hedhi na mtu akakusudia kufanya naye tendo la jimai. Ni jambo ambalo lilokuwa limefanya nini? Limeharamishwa na Uislamu umelikataza jambo hilo. Uislamu umefanya nini? Umelikataza jambo hilo. Naam. Wayahrumu alayhi an yatiyaha fi haidhiha, na ni haramu vile vile kumwendea huyo mwanamke fi haidhiha, katika kipindi chake cha hedhi. Ni haramu kumwendea mwanamke katika kipindi chake cha hedhi. Ameweka nambari 2. Qala Shawkani fi Fath al-Qadir, amesema al-Imam Shawkani katika Fath al-Qadir katika juzuu ya kwanza ukurasa 200, asema wala khilafa baina ahli al-ilm, wala hakuna tofauti baina ya watu wenye elimu fi taharimi wati al-haid, katika uharamu wa kumwingilia mwanamke mwenye hedhi. Hakuna tofauti wala ikhilafu yoyote baina ahli ilmi kuhusiana na uharamu wa kumwingilia mwanamke mwenye hedhi. Wa huwa ma'lumun min darurati ad-din, na hili jambo lenye kujulikana, manake na hilo lenye kujulikana katika yale mambo ambayo yalikuwa lazima kufahamika katika dini. Sasa ikiwa mtu halifahamu hilo, na mara nyingi yule ambaye alikuwa alifahamu hilo ni yule ambaye alikuwa ajishughulishi na kusoma dini yake, ndiye ambaye alikuwa alifahamu hilo. Huyu ndio ambaye anakuwa na mashaka makubwa sana na anakuwa na mitihani mikubwa sana, sababu huyu ndio ambaye atakayekuwa yeye matamanio yake yanapomjia, basi atataka afanye tendo la ndoa na mke wake katika hali yoyote ile. Sasa huyo ndio ambaye atakayekuwa anaingia uharamu huo na anaingia uovu huo. Na mtu wa sampuli kama hii, ikiwa kwamba wewe mtu amekujia anamtaka binti yako ambaye hajasoma dini ya Uislamu, hafahamu dini ya Uislamu, kuna haja ya kumkataa. Maanake kwamba ni vyema ukamkataa kuliko ukasema kwamba binti yangu yenyewe kashakaa muda na ana hali hizi na zile, na sasa hivi kwamba ashafikia mtu kumuoa, atajua mbele kwa mbele, sikataka kuoa jamaa, basi wacha nimpe mimi binti yangu. La, bali inatakana kwamba uchunguze sana. Sasa hivi wazee wa sasa hivi wachunguze sana, wazee wa sasa hivi wachunguze sana, lakini hasa mtu anatakana kwamba achunguze, je, huyu kijana anakuja kumuoa binti yangu iko sawa? Yupo katika manhaji iliyokuwa sawa? Yupo katika Uislamu ambao ulikuwa sahihi? Au ni mtu tu ambaye kwamba kaja na binti yangu huyu muda mrefu kashakaa, na ikiwa kwamba mimi nitakataa, huenda kwa pengine akaenda kwa jirani. Wewe unachotekana kwanza fanya uchunguzi, jue. Na ikiwa wewe ni kaka, basi mfanyie uchunguzi, mwambie kwa subiri, tutakupa mrejesho, fanyie uchunguzi, shakuridhika naye basi walillahi alhamd. Na baadhi ya kati inawezekana wazee wamefanya uchunguzi, lakini wakamkuta kwamba huyu mtu kuswali hasali, hana lolote analofahamu katika dini, lakini binti amemuona yule kijana akawa amependezeshwa naye. Na hatari iliyoje kwamba sasa hivi kuna haya mawasiliano ya simu. Mawasiliano ya simu ikiwa kwamba wanawasiliana katika simu ndio inakuwa ni hatari zaidi, kwamba mwanamme anampigia simu mwanamke na mwanamke anampigia simu mwanamme, tena wenyewe wanasema anamshana usiku, waswali, shetani anachezea katika upande huo, sijui anamshana usiku waswali, sijui wanahimizana katika kusoma Qur'ani. Hakuna, sisi hatufanyi maovu, shetani tu anachezea. Bali wewe kama unataka kuoa, nenda kwa wazee wake, acha kuwasiliana naye, sababu kitendo cha kuwasiliana na simu ni jambo ambalo kwa hatari sana. Na wengine sasa inafikia pahala wakitumwa na wazazi wao, basi kama kutakuwa kuna miadi na huyu binti, basi anaona kama kwamba huyu binti anatoka peponi yani. Anaambia wewe si umetumwa sasa hivi na miadi muhimu kweli yani, mama msamehe sasa hivi. Sasa kusamehe katika lipi? Wakati kwamba amekutuma miadi hiyo ya nani? Kumbe miadi hiyo ya binti. Au kwa pengine anaambiwa twende sehemu fulani, kuna kadhia hivi na hivi, anasema mimi siendi kwa sababu sasa hivi nimepanga na mtu fulani. Huyo mtu fulani ushamuoa? Sijamuoa, ndio tupo katika mikakati yetu. Watu wanatakana wamche Allah, watu wa sampuli hiyo. Tena muogope Allah sana.
Mwingine anasema kwamba mie mwalimu bana, labda mwalimu wa shule. Asema mimi namfahamisha maswali tu hapa. Sasa pia walimu wa shule wanatakana mche Allah. Yaani wao wanajichukulia kama mitume hivi. Moja, akisha wanajichukulia kama hawana matamanio. Mbili, tatu, kwamba wao wamechukulia zile fitna ni jambo la kawaida sana. Lakini vile vile jambo hilo linaathiri mpaka walimu wa madrasa, ambao pia walimu wa madrasa na wao wanatakana mche Allah katika upande huo. Wasikae faragha na mwanamke ambaye anajua kwamba huyu mimi nina uwezo wa kumuoa, anaruhusika kumuoa, asikae naye faragha. Bali pia linaathiri mpaka baadhi ya walimu wa madaris pia watakana mche Allah katika upande huo. Uislamu umekataza mwanamke kukaa faragha na mwanamume au mwanamume kukaa faragha na mwanamke. Na shetani anapokuchezea anakuletea kama ucha Mungu baridi fulani, kukufanya kama una wema, una huruma, una kadha. Sasa jambo ambalo lilikuwa hatari sana, mtu anatakana kwamba ajitahidi ajiepushe nalo. Naam, kwa hiyo ni haramu kumwendea mwanamke katika kipindi cha hedhi yake, liqaulihi tabaraka wa taala, kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala, wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza wewe kuhusiana na hedhi, kwa maana ile sehemu ambayo inatoka ule uchafu. Qul huwa adha, sema huo ni uchafu, ni udhia. Fa'tazilu nisaa fil mahid, jiepusheni na wanawake katika kipindi cha nini, cha hedhi. Kuweni mbali nao hawa wanawake katika kipindi cha hedhi, kwa maana jiepusheni nao, yani kwa maana kujitenga katika ile sehemu ya hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, na wala msiwakurubie hawa wanawake mpaka watoharike. Fa idha tatahharna, basi watakapotoharika, faatuhunna, basi waendeeni hawa wanawake, min haythu amarakumullah, katika ile namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa amekuamrisheni, katika namna ambayo Allah aliyokuwa amekuamrisheni, kwa maana katika ile sehemu ambayo ilikuwa ni ya halali. Aya hii inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu akifanya tendo la ndoa aiendee ile sehemu ambayo ilikuwa ya halali, kama vile ilivyokuja katika ile aya nyingine, nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum. Sasa na hii nayo vile vile, fa idha tatahharna, mtakapojitoharisha, fa'tuhunna, waendeeni hao wake zenu, min haithu amarakumullah, katika ile namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amekuamrisheni. Ipi njia ambayo ilikuwa halali na staili zake ambazo zilikuwa tofauti tofauti. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin, hakika Allah anawapenda wale ambao walikuwa wenye kutubia. Yuhibbu al-mutatahhirin, na anawapenda wale ambao walikuwa wenye kujitoharisha. Akaweka nambari 3 na nambari 4, ambayo hiyo aya inapatikana katika sura Al-Baqara aya nambari 223. Nambari 3 anasema ai huwa shay'un tataadha bihi almar'a, hicho ni kitu ambacho mwanamke anapata udhia kwa kitu hicho. Tataadha bihi almar'a, mwanamke anajisikia udhia kwa kitu hicho, kwa maana mwanamke akiwa katika hali hiyo hataki kabisa yani kukurubiwa, na vile vile manake Uislamu wenyewe umemweka kwamba katika mazingira ambayo ya kuwa mbali na kulikurubia jambo hilo la tendo la ndoa. Wafassarahu al-Qurtubi, na katafsiri al-Imam al-Qurtubi katika juzuu ya 3 kurasa 85, wa ghayruhu, na wengineo, biraihati dami al-hayd, wao wakatafsiri kwamba ile harufu ya damu ya hedhi, wakasema kwamba udhi yenyewe ni ile harufu ya damu ya hedhi, wao wakatafsiri hivyo. Qala Sayyid Rashid Ridha rahimahullahu ta'ala katika juzuu ya pili ukurasa 362 anasema akhadhahu ala dhahirihi, amechukulia juu ya dhahiri yake, muqarraru fi tib, ambayo ilikuwa imethibitishwa katika tiba, fala hajata ila aludul anhu, hakuna haja kwenda nayo kinyume. Wa yani bihi ad-darar aljismani, anakusudia kwamba ni madhara ya kiwiliwili, kwa maana kuna madhara ambayo yanapatikana kiwiliwili ikiwa mtu atalifanya lile tendo la nini, la ndoa katika hali ambayo mwanamke yupo katika hedhi. Qala, amesema lianna ghashayanihinna, kwa sababu jambo la kuwaingilia hao wanawake sababu liladha, ni sababu ya kupatikana udhia, wa dharar, na madhara. Wa idha salima ar-rajulu min hadha al-adha, Ikiwa mwanamme atasalimika na udhia huu na maudhi haya, fala takadu taslam minhu almar'a, basi hakurubii kusalimika na udhia huo mwanamke. Lianna alghashayan, kwa sababu jambo la kuingilia katika hali ya kuwa mtu yupo katika hedhi, yuziju a'dha an-nasli, linaleta mzozo, manake linaleta sintofahamu, kuvitia vile viungo sintofahamu, viungo vya uzazi. Yani yuziju inaletea hisia, yuziju bimaana inaletea mzozo, hisia nini vile viungo, hasia manake hasia tunasema kwamba, au hasia tunasema kwamba kama zogo fulani, au kwamba kuto kuvifanya vile viungo vikaa katika hali ya utulivu, ndio inaitwa izaaj. Anasema yuziju a'dha an-nasli, yani kwa maana huvifanya vile viungo vya uzazi visiwe katika hali yake ambayo ilikuwa ya utulivu. Anasema fiha, ndani yake, ila ma laysat mustaidda lahu, kuvipeleka katika kitu ambacho chukua hivyo viungo havijajiandaa kwa ajili ya jambo hilo. Wala qadirata alayhi, wala kwamba hivyo viungo havina uwezo juu ya jambo hilo. Lishtighaliha, kwa kule kujishughulisha kwake hivyo viungo, biwadhifatin tabi'iyatin ukhra, kwa kazi ya kimaumbile nyingine. Kwa maana hivyo viungo wakati huo vina kazi nyingine ya kimaumbile. Wa hiya ifrazu dami almaruf, nayo ni kule kutoa na kuishughulikia ile damu, maana kwamba kuitenga ile damu ambayo yenye kujulikana. Ifraz manake azlu, yani kuitenga ile damu ambayo ilikuwa maarufu yenye kujulikana. Nini maana yake? Maana yake kwamba hivi viungo wakati huu vinashughulika na kuitoa damu ambayo ipo ndani, kwa sababu tayari yale mayai yashafanya nini? Yashavunjika. Tumefahamu. Kwa hiyo inaitoa damu kuitoa nje, kwa maana inasafisha ile sehemu. Sasa mtu anapokwenda sasa akasema afanye tendo la ndoa, ina maana hapo achana na maradhi kwanza. Vile viungo anavitia nini? Anavitia kazi nyingine iliyokuwa sio kazi yake wakati ule. Tumefahamu. Manake vile viungo wakati ule viko likizo, kwa hiyo yeye anakwenda kuviharas, kuvifanyia hasia, na wakati kwamba havitaki kufanyiwa hasia wala zogo lolote. Na nambari 4 anasema huwa inqita'u dami alhaid, nayo ni kukatika ile damu ya hedhi. Wa huwa ma la yakunu bifi'li nisa, nayo inakuwa ni katika yale ambayo yanakuwa hayapo katika kitendo cha wanawake. Yani hiyo kutoharika hiyo sio kwa maana mwanamke anasema sasa acha nitoharike. Kutoharika hiyo maana yake damu yenyewe inakatika kwa muda ambao kwamba Allah amemkadiria huyu labda siku 6 ikatike, au huyu Allah amemkadiria siku 7 ikatike, si kwa kitendo chake yeye mwanamke. Umeelewa? Manake mwanamke sio kwa kutaka yeye kwamba sasa acha nikajitoharishe. Yani damu yenyewe ndio inakuwa inafanya nini? Inakatika. Kuna kutoharika ile kwamba mwanamke sasa anasema acha nikajitoharishe, kwa maana damu ishakatika. Sasa tohara inakusudiwa hapo kwanza kukatika kwa ile damu. Bikhilafi tatahuri, kinyume na nini? Na ile yani kujitoharisha. Fi qawlihi, katika kauli yake, fa idha tatahharna, basi watakapojitoharisha, fa innahu min amalihinna, kwa sababu hiyo ni katika matendo yao. Pale aliposema fa idha tatahharna, watakapojitoharisha. Lakini pale aliposema wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, hiyo yatuhurna maana yake kwamba ni kukatika kwa ile damu. Sijui umefahamu? Yaani ile damu kukatika ndiyo kwamba msiwakurubie mpaka damu ikatike. Damu ikikatika basi hapo ndio inakuwa inafaa kufanya nini kuingilia. Mwingine anasema lakini sisi bana hatuonekani na mtu yoyote, labda mtu anashaishana na mke wake. Allah yeye ndo alipanga sheria hizo, aliziweka hizo sheria. Kwa hiyo wewe asikuone mtu yoyote, lakini kwamba wewe unatakana umchunge Allah katika dhahiri yako na katika siri yako. Sijui umefahamu? Na watu ambao walikuwa hawana dini ndio ambao wenye kufanya vitendo hivyo. Hivyo ni vitendo vya kishenzi, vitendo vilivyokuwa vibaya, vitendo ambavyo vilikuwa si vya Uislamu. Muislamu hawezi akafanya jambo hilo, kama vile ambavyo Muislamu alivyokuwa hawezi kufanya jambo la liwati, kwa sababu jambo ambalo lilikuwa limeharamishwa. Kadhalika hawezi Muislamu kulifanya jambo hilo, kumwingilia mke wake katika kipindi cha hedhi. Naam.
Wa huwa istimali alma'i minhunna, nayo ni kutumia maji kutoka kwa wao hao wanawake. Wasayati bayanu almuradu minhu fil mas'ala, na itakuja ubainifu wa maksudio kuhusiana na jambo hilo katika masala ya 17. Katika masala ya 17 itakuja ubainifu wake. Naam, wa fihi ahadithu, na kuhusiana na jambo hilo kuna hadithi nyingi sana. Al-awwal, hadithi ya mwanzo, qauluhu, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man ata haidan, yoyote ambaye atakemwendea mwanamke mwenye hedhi au mraatan fi duburiha, au akamwendea mwanamke katika nyuma ya kimaumbile, maana akamwendea kinyume na maumbile, au kahinan, au akamwendea mganga kuhani, fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha yale ambayo alikuwa anayasema mganga huyo, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, basi mtu huyo anakuwa amekufuru yale ambayo alikuwa ameteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Maana yake nini? Maana yake kwamba yoyote ambaye atakemwendea mwanamke mwenye hedhi na tayari anajua kwamba jambo hilo ni jambo ambalo kwa limekatazwa, basi mtu huyo anakuwa ameyakufuru yote ambayo alishushwa nani? Alishushwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au mtu atakayemwendea mwanamke kinyume na maumbile, basi mtu huyo anakuwa amekufuru vile vile yale yote ambayo alioshushiwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au akamwendea mganga mshirikina, akataka kwenda kujua, au akenda akasema acha nikamsikilize huo uongo wake, akafika kule kisha akazungumza yule mganga kwamba wewe umepita sehemu kadha, umepita sehemu hii, umepita sehemu ile, na ukiangalia kweli umepita ile sehemu, basi kuna mtu umeonana naye kadha kadha na vitu kama hivyo. Kwa sababu mganga anashirikiana nani? Ashirikiana na majini kuingiza wewe katika jambo la kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unapokuwa huko makini, ndiyo tayari unakuwa ile imani inakuwa inachukuliwa, na imani ikichukuliwa, ndiyo sasa unakuwa wewe kile utakachoamini, kile utakachoambiwa unakiamini. Kiambiwa hichi unakiamini, ukifanywa hichi unakuwa ni mwenye kukiamini, kwa sababu tayari nafsi ile imekuwa haina nguvu ya kuweza kupambanua baina hichi na kile. Na mfano wake ni kama ile mifano ambayo tumesema mara nyingi, yule ambaye alikuwa ameandikiwa akesha akaambiwa nenda kalale, hii ilikuwaje huyo? Huyo manake alikuwa kwamba yeye anaota anapata ajali mara kwa mara, tumefahamu, mara kwa mara anapata ajali. Sasa kila kilala anaota anapata ajali, kila kilala anaota anapata ajali. Kwa hiyo ndo akaenda kwa mganga, akamwambia kuna mganga hapa yuko vizuri sana. Akaenda akamwelezea kwamba mimi napata ajali nikilala nikiota tu mpaka usingizi sina raha nao. Basi akamwandikia, unapata ajali, akamwandikia mama, akisha kafunga kile karatasi, akisha kakifunga na uzi, akamwambia nenda kakiweka katika mto wako. Kwa hiyo akakiweka katika mto wake. Ukiweka katika mto wake, usiku wa mwanzo kalala kimya, hakuna ile ndoto ya ajali kabisa, haijatokezea ile ndoto ya ajali. Siku ya pili alipolala hajaota tena, na siku ya tatu alipolala hajaota kabisa ndoto ya ajali. Sana mganga anaonekana kaandika kitu kizito sana humo, ikabidi kwamba nafsi yake ikamsukuma akataka kujua nini ambacho mganga alichoandika. Kwa hiyo ikamsukuma, baada ya kufungua akajaona kwamba kile karatasi hakijaandikwa chochote isipokuwa imeandikwa no entry. Kimeandikwa no entry, maana yake kwamba hakuna kupita, hizo gari zinazopata ajali zinazopita hakuna kupita. Simahamu, hakuna kupita, ni gari zimezuiliwa. Sasa kwa nini ameandika hivyo akasha kwamba yule hakuota tena? Kwa sababu ameichukua nini? Imani yake. Sisi tumefahamu, amechukua imani yake na yule kaamini lile. Kwa hiyo akaamini kwamba huyu amemwandikia kitu kizito, kumbe hamna lolote, amemwandikia tu no entry, na yeye imani akaamini kwamba ameandikwa kitu kizito, kumbe baada akasada no entry. Kwa hiyo no entry ndio ilikuwa inazuia nini? Gari zile asiote tena. Sallallahu alaihi wasallam. Sasa waganga ni waongo sana. Naam, hadithi hiyo hadithun sahihun, hadithi ni sahihi, rawahu ashabu sunan, wamesimulia ashabu sunan, al-Imam an-Nasa'i, al-Imam Abu Daud, al-Imam Tirmidhi na al-Imam Ibn Majah wa ghayruhum, na wengineo, kama sabaka fil mas'ala, kama ambavyo tushakutangulia katika masala ya 6 sahifa ya 66 na mpaka 67. Athani, hadithi ya pili, an Anas ibn Malik, Kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema innal yahuda, hakika ya Mayahudi, idha hadat minhum ra'atun, idha hadat minhum almar'atu, anapoingia hedhi mwanamke katika wao, akhrajuha min albayt, humtoa wao kutoka katika nyumba, kwa maana wanamtoa katika nyumba, wanamweka katika kibanda huko pembeni huko. Walam yuakiluha, wala hawali naye. Chakula anawezekana akakitia sahani akisha kenda akampenyezea kule katika kile kibanda. Walam yusharibuha, wala hawanywi naye, hawashirikiani naye katika kunywa. Walam yujamiuha, wala hawachanganyiki naye, sio yujamiuha ya hapo kwamba kumwingilia, walam yujamiuha, wala hawachanganyiki naye. Na ndio maana shekhe akaweka nambari hapo ili akili za watu isije ikenda katika jimai ile kuchanganyika kufanya tendo la ndoa, kwa sababu jimai ni unachanganyika na mke wako, kwa sababu pia ni kinaya ile jimai, maanake unachanganyika na mke wako. Sasa kule kuchanganyika kule ndio kufanya tendo la jimai, ndio akakuwekea hapo ai lam yukhalituha, hawachanganyiki naye, fil baiti, katika nyumba. Fasuila Rasulullah, akaulizwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam an dhalika, kusaa jambo hilo. Fa anzala Allahu ta'ala, basi Allah akateremsha subhanahu wa ta'ala dhikrahu, taji wake. Wayasalunaka anil mahid, wanakuuliza wewe kuhusiana na hedhi. Qul huwa adha, sema huo ni uchafu, ni udhia. Fa'tazilu nisaa fil mahid, basi jitengeni, watengeni wanawake katika ile sehemu ya hedhi. Ila akhir al-aya, mpaka mwisho wa aya. Faqala Rasulullah, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, jami'uhunna fil buyut,